Huku wakulima wakitaja maswala kadhaa kama sababu ya hayo. Mojawapo hata hivyo ni magugu, hususan yale yanayojulikana kama kayongoe ama kwekwe mchawi. Takwimu zinaashiria takriban ekari 200,000 zimeathiriwa nchini na zote ni katika kaunti ya Busia. Suluhu hata hivyo huenda itapatikana kudhibiti ueneaji wa magugu hayo. Na kwa hivi sasa mwenzangu Alan Ochanda amejiandaa kutoka kaunti ya Busia ambapo anatuandalia makutupa kina zaidi kuhusiana na swala la uzalishaji wa chakula katika eneo hilo.
Naam, Agnes, kama tulivyotaja ni kwamba eneo la magharibi kwa muda mrefu limekuwa ndilo kapu la kuzalisha chakula kwa taifa zima kwa asilimia kubwa, si ati ndio eneo la pekee, ila kwa asilimia kubwa limekuwa likitegemewa kama kapu la kuweza kuzalisha chakula ama ghala la vyakula. Ila hapa katika kaunti ya Busia ukitizama takwimu na uzalishaji wa chakula umekuwa ukipungua kwa kiasi kikubwa, na utafiti ukiweza kufanywa ilikuwa pengine ni mbinu za ukulima na pia magugu yamekuwa yakiweza kulaumiwa kwa pakubwa sana kwa kuweza kubishana na ile mimea ambayo imekuwa ikipandwa, kubishania zile rutuba na virutubishi, na pengine magugu haya yenyewe kulingana na utafiti ni kwamba ni aina ya kiongo ama kwa jina lingine magugu mchawi. Na hivyo tumeweza kukutana hapa na wale ambao ni wakulima na pia wadau kutoka sekta tofauti, wenyewe wakiweza pengine kuandaa hapa hamasisho kwa wale wakulima na jinsi ya kuweza kuweka mikakati na kutumia mbinu zile mahususi za kuweza kuhakikisha kwamba wanaweza kuwa yale magugu ambayo yatakuwa pengine na kuweza kutoa nafasi bora kabisa kwa ile mimea kama vile mawele na pia mahindi kuweza kukua na kuweza kuhakikisha kwamba pengine uzalishaji wa chakula haukui tu wa hali ya juu katika kaunti ya Busia ila pia kwa taifa zima. Na hivyo tuweze kuzungumza na wale baadhi ya wadau hapa waweze kutueleza. Karibu sana, pengine utueleze jina lako, alafu pia tutakuwa tukizungumza hapa na wakulima, pengine zipi hizi pengine mnaweza kuweka kuhakikisha kwamba na kuweza kuwapa wakulima hamasisho kuweza kuhakikisha kwamba wanaweza kukabiliana na haya magugu ambayo pengine utakuwa ukiweza kututajia hapa hewani.
Kwa majina naitwa Dorcas Kemboi, nafanya kazi na kampuni inaitwa Toothpick Company Limited. Tunafanya kazi na wakulima ambao wako na shida ya kwekwe ambayo inaitwa kayongo kwa lugha ya huku ama striga weed kwa Kiingereza. Jina lingine pia ni witchweed. Sisi tunafanya kazi kuwasaidia kucontrol ama kuhakikisha kuwa wanapata mazao kwa kucontrol hiyo striga weed. Kwa hivyo tunatumia kitu ambayo inaitwa fungus ambayo inatengenezwa kwa laboratory, alafu wakulima wanaitumia kwa mashamba wakati wa kupanda.
Na pengine kwa kumsikiko tu inasikika ni kana kwamba ni mbinu za kisayansi. Pengine mtakuwa mnawapa namna gani wakulima hapa uhamasisho ndio waweze kuelewa na kuweza pengine kuafikia lile lengo la kuweza kuua magugu haya?
Kwa mfano siku ya leo tuko huku Matayos, tunafanya kitu ambayo tunaita sensitization kwa Kiingereza. Tunataka kuhimiza wakulima kuwa tuna suluhisho ya hii kwekwe ya kayongo ambayo imewasumbua kwa muda mrefu. Mbinu yetu ni ya kisayansi, lakini tumeifanya kuwa iwe inaweza patikana huku mashinani kwa njia ambayo tunaita it's simplified method of the scientific method. Yeah.
Na pengine kando na kaunti ya Busia kuna kaunti nyingine ambazo pengine kero hii ipo na pengine mna mipango ya kuweza kufika katika kaunti hizo?
Ya, hii kwekwe iko katika kaunti zote za Western Kenya na Nyanza. Sisi tuna operate kwa hizo kaunti zote kutoka Migori hadi Bungoma, Kakamega, Busia, Siaya, Vihiga na Kisumu.
Pengine swali la mwisho ni udongo ama ni hali ya hewa ambayo inafanya pengine magugu haya kuwepo hasa hususan katika kaunti za maeneo ya magharibi, yani eneo la Nyanza na magharibi?
Hii kwekwe inapenda mchanga ambayo tunaita acidic soils. So huku Western Kenya unapata kuwa wamepanda miwa kwa muda mrefu wakitumia zile mbolea ambazo zinafanya mchanga zinakuwa acidic. So hii kwekwe inapenda hizo mchanga, ndio maana inapatikana tu hapa nchini Kenya, ni Western Kenya peke yake.
Naam, asante sana. Pengine tuweze kuzungumza na wakulima kama wawili hivi. Utueleze tu jina lako na pengine una shamba ekari ngapi na kero ya magugu haya imekuwa pengine kwa muda upi, na pengine mbinu hizi una imani zitakuwa zikiweza kudhibiti magugu haya?
Naitwa Jacqueline Mbalilwa Orao. Mimi ni mkazi wa Busia, Buhayo West Ward. Mimi ni mkulima na nimefaidika kutokana na hii kampuni ya Toothpick Kwa maana msimu uliopita nilikuwa nimepanda shamba langu na hii ambayo inaitwa Kayongo or Striga weed ilikula shamba yote, sikupata mavuno yoyote. Nilikuwa nimepanda shamba ekari 1.5 na nikapata mahindi kilo 10. Lakini hawa watu waliponitembelea waliona shamba kwa barabara wakipita, walinitembelea wakaangalia shamba, wakaniambia wako na dawa. Mara ya kwanza sikuwa naamini, lakini waliniambia watakuja wenyewe watumie mbinu yao ya kisayansi ili watu niite watu waone pia mwenyewe nijionee. Wakanihakikishia kwamba kuna mbinu ya kuua hii Kayongo or the Striga weed, na walikuja tukafanya hiyo mbinu yao, na nikiangalia kwenye shamba langu kuna tofauti kubwa. Hata mwenyewe kama mkulima nilikuwa nimefifia katika ukulima, lakini saa hii naona nitaendelea na ukulima.
Naam, asante. Pia tuweze kuzungumza na mwingine hapa, pengine wale wakulima ambao wameweza kupata ule uhamasisho. Songea tu mbele tu uweze kuzungumza nasi tu. Pengine mama hapa, una shamba ekari ngapi? Magugu haya yamekuwa pengine yakileta kero ipi katika mashamba haya?
Kwa majina naitwa Esther Nyango, nikiwa na shamba eka 8 ambayo nimeteseka sana katika maisha. Sasa vile niliona rafiki yangu akiwa amefaulu, ilinipa moyo pia nimtembelee kila wakati ili pia nami nijifunze na niweze kutumia kwa shamba langu.
Naam. Pengine kwa sababu ya muda tutakuwa bado tukiweza kuzungumza nao, ila tu ukitizama ama kuweza kusikia pengine semi zao ni kwamba pengine magugu haya yamekuwa kero, na watafiti wenyewe wakiweza kusema kwamba pengine ni kutokana na kuwa eneo hili limekuwa likikuza mioko pakubwa, na huenda zile mbolea za kemikali ambazo ama eneo hili limekuwa likitumia kwa muda mrefu zimeweza kuchangia kwa kuweza pengine kutoa ile ama yale mazingira ya kuweza kukuza yale magugu ambayo sasa yamekuwa yakileta kero na